I want to make it clear, mimi sio Ambassador John CW. Jina langu ni Godfrey. Mimi ni msaidizi wake, na sababu nimekuja mahali hapa ni kuleta apology zake. Alitaka sana kuwa hapa na tumechelewa kwa sababu bado tulikuwa na push. Hata muda ukienda tulikuwa nasema tu atafika, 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 hadi wakati imefika tukaona kabisa itakuwa ngumu kwake kufika mahali hapa. So naomba nyi wote mka accept apologies, accept apologies ya ambassador, accept apologies zake na mjue kwamba anawapenda sana na alitaka sana kuwa katikati yenu siku ya leo. Anaheshimu sana na anapigania sana na ana stand for good governance more than anything else. Tunasema sijui oh, sijui one, sijui two, sijui three. Sisi tunasimama kuhusu good governance, si ndio? Sisi wote tunataka uongozi mwema, uongozi ambayo kila mtu ataweza kujisimamia na kufanya kuweza kujikimu kimaisha, si ndio, watu wa Mungu? So I accept apologies za mheshimiwa sana, na nimekuja kupatana na viongozi wenu ili tu nimesikia grievances ama matakwa kadhaa yamekuwa mentioned sa mahali ya speaker, vitu ambazo zinahitajika hapa. Nitaketi chini na viongozi wenu baada ya hii, tutaangalia zile vitu mnahitaji ama msaada yupi upi yenye mnaweza taka mheshimiwa aje asaidie, na nitafikisha ujumbe ule, then tutaplan siku na atakuja kufanya jambo lile, si ndio? So asanteni sana, na kwanza tutasema ni pole sana kwa kumweka kwa muda sana mkingoja mkianticipate, but again mjue si kutaka, alitaka kutofika hapa, alitaka sana afike hapa pamoja nanyi, lakini ikashindikana kabisa. So nikienda nitaenda nitaketi na viongozi wenu, watanieleza, tutaongea na tupange siku ambayo atakuja. Ile siku tutahakikisha hakuna mkutano mwingine wowote ule, tutakuja tukiwa tumepangia mkutano kutoka asubuhi hadi wakati atakapofika mahali hapa, si ndio? So asanteni sana kwa utulivu wenu nyinyi mlingoja, naona kulitaka kunyesha lakini mlingoja. Asanteni sana na again apologies, we really apologize for the letdown, but again it was because of factors beyond our control. And I'm going to make sure that we are going to plan a very soon date that is going to come and be amongst you. So asanteni sana kwa kunisikiza. Mimi sina mengi ya kusema, ni kwa hayo tu kwa sasa, na tutawapatana tena wakati mwingine ambao tutakuja pamoja tujadiliane ambao how we're going to move this country forward. God bless you. God bless the people of Embakasi.